Habari za leo, sherehe za Mei Mosi 2025 zimefana sana. Kwa maana hiyo ni kupongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hongera sana. Hata hivyo, watumishi wote wameonekana kuwa na shamra shamra, wameonekana kuchangamka, wameonekana kufurahi, wameonekana kuwa na matumaini. Lakini nadhani matumaini haya yametokana na kauli yako uliyoisema kwa ajili yao. Mimi sio mwajiriwa, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni bishop. Ninakuombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba mimi si mwajiriwa, si mtumishi wa serikali, mimi ni mtumishi wa serikali ya mbinguni, unajua. Lakini nimefurahi sana, nimefurahi kutokana na kauli na hotuba yako na maneno mazuri kwa wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanachokitaka sio kikubwa sana, sio mambo makubwa sana kiwango hicho, ni kama maneno yako ya jana. Hayo ndiyo wanayoyataka, maneno yenye kuwapa watu matumaini, maneno yenye kuwapa watu faraja, maneno yenye kuwajenga, maneno yenye kuwafurahisha, maneno yenye kunenepesha mifupa yao. Lakini pia sio mbaya pia maneno hayo yakiambatana na haki. Sio mbaya maneno hayo yakiambatana nini? Na haki zao za msingi. Kwa mfano, kupandishwa mishahara, kuongezewa, kupewa nyongeza za mishahara anyway, kupewa stahiki zao mbalimbali, malimbikizo yao mbalimbali. Yote hayo ni haki za msingi kwa mtumishi, haki za msingi. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo au haki za namna hiyo zinapokuwa zimetendeka, zimefanyika, mwananchi atakukataa kwa sababu gani? Atakuchukia kwa sababu gani mama? Ataichukia nchi yake kwa sababu gani? Kwani asipende taifa lake? Ataipenda taifa, atampenda viongozi, atapenda rais wake. Mimi nimefurahi. Sasa sijajua nimefurahi kwa niaba ya hawa watumishi waliokuwepo kwenye sherehe za Mei Mosi. Sijajua, lakini nimefurahi na wao wamefurahi. Matumaini yangu na wao bila shaka ni kuona kile kilichofanya nini, kilichosemwa kutoka kwenye kinywa cha mama, ni kukishuhudia kilichosemwa. Sije kawa ni likasemwa alafu lakini sidhani serikali yetu ni njema na mama yetu ni mkweli, na serikali yetu Tanzania ni serikali makini. Kwa naamini bila shaka yaliyosemwa yatatimia. Yatatimia. Ahadi zilizotolewa zitatimia. Zilizotoka kinywani mwa mama zitatimia. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi nimefurahi na watumishi wamefurahi sana. Mama, si umeona mwenyewe? Si umeona mama eh? Mpaka ukasema miamvuli oye, miamvuli oye. Na ukasema kwamba oh, sasa miamvuli imekuwa juu, imesimama miamvuli. Kule kuhamasika kwa watumishi na kusimamisha miamvuli yao wakasimama pia ni neno lako mama. Wewe ni mama. Neno lako limekuwa dawa, limekuwa faraja, limewafariji watumishi kiasi kwamba hata sisi tulioko pembeni huko tunafanya kazi ya Injili tumefurahi pia. Tumefurahi pia. Kwa hiyo niwapongeze waheshimiwa wote ambao mmeandaa sherehe za Mei Mosi 2025. Zimefana na bila shaka watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote wanayo matumaini kwamba kilichotoka kinywani mwa mama kitatimia. Kwa maana hiyo niseme kwamba tuiombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tusisahau kuombea uchaguzi. Tusisahau kuombea nini? Uchaguzi. Ili uishe salama, uanze salama, uishe salama. Campaign zifanyike salama, ziishe salama. Katika maombi yetu pia tusisahau kumsihi Mungu, kumwomba Mungu ili pia anyoshe mkono wake katika taifa letu la Tanzania. Mateso na manyanyaso kwa watu, kama vile kunyimwa uhuru, kama vile hayo mambo pia yaweze kupungua. Mungu ayaepushe kwa mbali. Lakini pia tuombe Mungu atupe amani. Sio habari njema kwamba watu kuchafua taifa la Tanzania. Unajua vurugu pia na vurugu sio nzuri pia. Adui anaweza akatumia watu wa ndani wakavuruga taifa, au watu wa ndani wenyewe wakaingiwa na roho ya vurugu wakachafua taifa. Naposema watu wa ndani maana yake nini? Hata serikali yetu lazima iwe makini, sije ikawa ni chanzo, ikajikuta ni chanzo cha kuchafua nini? Kuchafua amani, chanzo cha vurugu, chanzo cha migogoro. Kwa hiyo naposema watu wa ndani maana yake na serikali yetu. Japokuwa tuna imani na serikali yetu kwamba ina macho ya kuangalia mbali sana. Tanzania yetu iko salama na itabaki salama na itadumu kuwa salama siku zote. Kwa hiyo mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nakupongeza kwa hilo, hongera sana, na tunakuombea. Watanzania tumwombee rais, tumwombee. Yaani acha zile za kusema oh, siwezi kumwombea rais, oh, nitamwombeaje rais, siwezi kuviomba mimi siwezi kuomba, mimi siwezi kufanya hivi. Hapana, tutaomba tu. Hata mfalme Yesu Kristo alisema ombeni bila kukoma. Yesu Kristo huyo, ombeni bila kukoma. Sijui sana kwa Mtume Muhammad kama naye anasema kuomba bila kukoma, maana Qur'ani sipati muda mzuri sana wa kuisoma vizuri kuyagundua mambo haya. Lakini kwa mfalme Yesu Kristo anasema ombeni bila kukoma, wala msikate tamaa. Kwa hiyo tuombe, tuombe. Lakini pia niwaambie na nyie, niwakumbushe na nyie ambao kwa njia moja au nyingine mmepata madhara kutokana na watu wenu kufungwa, labda kupigwa hivi, kuteswa hivi, kukamatwa, kutokana na pilika pilika hizi tunazoziona. Niwaambie kwamba na nyie ombeni. Kuomba ni muhimu, tuombe tu. Tuombe, tuombe, ombeni, ombea walio magereza, waliofungwa, walionyanyaswa, waliouawa. Tuende kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na serikali inakuwa inahakikisha amani iwepo, amani iwepo. Haya yanayotokea wakati mwingine, haya yanatokea, haya purukushani, kamata, piga, kimbiza. Pengine ni kwa nia nzuri pia, nia nzuri ya serikali yetu kwamba wanahisi mambo hayo yanaweza kuleta vurugu na machafuko. Sasa katika pilika pilika hizo yanatokea hayo, huyu anavunjwa mkono, huyu anaumizwa, huyu anauawa. Lakini yote katika yote, taifa letu la Tanzania tunaliombea amani. Yeah. Asante, niwatakie majukumu mema.